Moja kati ya stori ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ni stori ya kuhusu hawa vijana wawili ambao wamekutwa, inasemekana kwamba wamekutwa wamefariki ndani ya nyumba, na hii imetokea pale Bukavu, Kongo. Inasemekana vijana hao walikuwa wapenzi na wamekutwa wamefariki ndani ya nyumba. Masifa tumepata taarifa hizo, tunaendelea kuzifuatilizia tuweze kujua ni kitu gani kilisababisha kifo au kukutwa wamefariki kama gisi wamekutwa. Hivyo ndo inasemekana. Lakini moja kati ya taarifa ambazo nilizipata kwa mapema sana zinasema kwamba huyu dada ambaye inaonyesha huyu ambaye anaonekana kwenye picha hapa, kuna mtu ambaye alikuwa aliposti, nikajaribu kupitia comment. Comment, kuna mtu ambaye ameposti anasema kwamba alikutwa amenyongwa. Kama gisi nimesema story hii ambayo nasema hapa sio kusema ndo story ya kweli. Story yao bado haijawa na kusema hii ndio ya kweli. Story kila mtu anakuja na story yake. Wanasema kuna ambao wanasema kwamba amenyongwa, amekutwa amenyongwa ndani ya nyumba, lakini wengine wamesema walikuwa wapenzi na walikuwa kwenye mambo yao ya kama wapenzi kama kawaida, kwa sababu inasemekana kama walikutwa kwenye nyumba za niseme kama kwenye guest house, huko ndo walikutwa wapo ndani. Kama mambo yalikuwa magumu huko ndo kifo kikamkuta. Lakini mimi nimeweza kupata picha ya maiti ya huyu dada ambayo siwezi nikaiweka hapa kwa sababu ya sheria za kwenye mitandao, ndio maana siwezi nikaiweka. Kiukweli inaonekana kwamba ni kama mtu amepigwa, ameumia, maiti yake gisi inavyoonekana ni kama amepigwa, ameumia. Lakini hatuwezi tukasema hiyo tu kwa sababu hatuna uhakika. Tunaendelea kufuatilizia kama Masifa, tunaendelea kufuatilizia, tutahakikisha mnapata story ya kweli.